Amen. Rafiki zetu na ndugu zetu wazuri sana unaopendwa na Bwana, kwa upendo wa dhati toka moyoni kwetu, Pastor Gregory rafiki yako pamoja na Epi, tunakusalimia katika jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Na kwa muda huu na wakati huu mzuri ambao Bwana ametupendelea tena, ndio kama ndio kwanza unaungana na sisi sasa, tupo kwenye mfululizo wa kukuletea unahitaji watu 13 watakao kusaidia ufike kwenye kilele cha hatima yako. Na leo karibu tunapoingia kwenye mtu mwingine tena wa baraka zaidi. Huyu mtu unamhitaji, mtu ambaye anaweza kukusemea vizuri kwenye maisha yako katika maeneo mbalimbali, kwenye safari yetu ya kwenda mbinguni, kwenye safari yetu ya mafanikio, kwenye safari yetu ya ustawi, iwe katika huduma, iwe katika masomo, iwe katika ndoa, iwe katika biashara, iwe kazini kwako, iwe katika kila eneo unalolifanya. Lakini ndio eneo ambalo Mungu amekuitia utimize kusudi lako. Unahitaji watu. Nisikilize, maandiko matakatifu yanaweka wazi, mbingu ni mbingu za Mungu aliye hai, lakini dunia ametupatia wanadamu. Kwa hiyo ili ufanye vizuri, ili ubarikiwe, ufikie kwenye kilele chako, tunawahitaji wanadamu, uwe unapenda au haupendi. Kwana ni siri iliyo wazi ya kwamba kuna wakati sio cheti chako kitakupatia kazi, kuna wakati sio uzuri wako utakupatia ndoa, kuna wakati sio duka lako, ukubwa wa duka lako utakupatia wateja, kuna wakati sio kwa sababu unafanya kazi sana kwa bidii kitakufanya uongezewe promotion. Lakini unahitaji watu, unahitaji mtu ambaye ataongea neno zuri na maisha yako yatapakwa rangi kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Karibu sasa ninapokusomea neno la msingi ili tuweze kuendelea. Maandiko matakatifu nitasoma kutoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 16. Naomba nisome mstari wake wa 17 na wa 18. Maandiko yanasema, basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Mstari wa 18, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake, yani mfalme, mmoja wa watumishi wa mfalme, tazama, nimemuona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliyestadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, mtu hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki zangu, watu wa Mungu mnaopendwa sana, mnaotufuatilia kutoka kila kona ya dunia hii, nataka nikukaribishe sasa. Nasema ya kwamba unahitaji na mimi nahitaji sana mtu ambaye anaweza akatusemea vizuri. Lakini kabla ya mtu anayekusemea vizuri kuanza, watu hawa nimekwambia uhitaji kuwafuata kichwa kichwa. Ukiwafuata kichwa kichwa, nimeyaona kwa macho yangu, nimeona kwenye maisha yangu. Unavyowafuata kwa kichwa kichwa, wanaweza wakaumiza moyo wako. Unavyowafuata kichwa kichwa, wanaweza wakajeruhi kabisa moyo wako. Unavyowafuata kichwa kichwa, wanaweza wakakukatisha tamaa. Unaweza ukaacha toa macho yako kwa Mungu ukaanza yaweka kwa watu. Mungu anataka tumuombe. Nimekwambia hawa ni watu ambao wanahitaji kumuomba Mungu ili waachie kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo kabla ya kumuomba Mungu alete hao watu, Mungu kwanza inapaswa kutengenezea mazingira ya kukusemea wewe, kusemewa vizuri. Ndio maana kitabu cha Mathayo sura yake ya 3 mstari wa 17 maandiko yanasema, wakati Yesu amekwenda kubatizwa Yordan na mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji, maandiko yanasema saa ile alivyopanda kutoka majini, anasema ndivyo mbingu zikafunguka na Roho Mtakatifu kwa mfano wa hua akashuka kwake, na sauti kutoka mbinguni ya Mungu Baba, Utatu Mtakatifu kwa mara ya kwanza wanafanya kazi pamoja. Mungu akasema, Mungu anamrekomendi mwanaye kama baba, anamwambia huyu ndiye mwanangu mpendwa nipendezaye naye, msikieni yeye. Kabla watu hujaanza kuwaita, hujaanza kuwaomba watu wa kusemea vizuri, ni vizuri kwanza ukae vizuri na Mungu ili anapokuletea watu wao uwapokee kwa baraka. Ni vizuri ukae vizuri na Mungu ili anapokuletea watu wao waheshimu, wachukulie kwa uzito na baraka sana. Nimeona watu wana kiburi wanasema sihitaji mtu. Nimewahi kuona watu wanaongea jeuri sana, na kama ni wewe Mungu akupe neema ya kupona. Nimesikia watu wanasema mimi ni jeshi la mtu mmoja.
Usidanganye nafsi yako, usidanganye roho yako. Hakuna jeshi la mtu mmoja duniani, hata kuzimu hakuna jeshi la mtu mmoja. Shetani anahitaji watu waharibu hatima za watu. Mungu aliye hai anahitaji watu ili abariki na kuinua na kustawisha maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Mtu huyu ni muhimu sana wa kutusemea vizuri. Kuna wakati ili Mungu ashuke mwenyewe na walete watu wao kwenye maisha yako unahitaji watu wengine, nisifuate vizuri hapa. Unahitaji watu wengine watakuwa wamesoma, wengine hawajasoma, wengine wana fedha, wengine hawana fedha, wengine wana hekima watakufaa kwenye maisha, wengine wana kitu fulani. Unahitaji watu. Wayahudi, wazee wa Kiyahudi kwenye kitabu cha Luka sura ya 7, unapoanza kusoma mstari wake wa 2 mpaka ule wa 7, maandiko yanatuweka wazi ya kwamba kuna akida mmoja ambaye mtumwa wake aliyekuwa akimpenda sana alikuwa anaumwa, na wakati mtumwa anaumwa, na huyu akida alitamani sana apate huduma ya Yesu. Wazee wa Wayahudi wakaondoka kwenda kumfata Yesu, wakamwambia Yesu, twende kwa yule baba akida ukaponye yule mtumwa wake. Na wakati Yesu anangoja hapo, anasikia jamaa wakamsemea vizuri yule akida, wakamwambia huyu ni mtu anayelipenda taifa letu sana, moja. Lakini mbili, wakamwambia Yesu, huyu mtu alishatoa pesa zake akajenga kanisa, yani sinagogi. Yesu aliposikia mtu anasemewa vizuri, ikamfanya Yesu aende pamoja nao kwa yule akida. Haleluya. Unahitaji watu. Nini nataka kusema hapa? Maisha ya Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wewe wakati unajiona ni jeshi la mtu mmoja, kwa taarifa yako, Yesu kama mwana wa Mungu ali hai, mbali na kusemewa na baba yake wa mbingu, Mungu Baba ali hai mwenye enzi, lakini huduma na mafanikio ya Yesu yalitokana na watu wengi walikuwa wakimsemea. Mungu aliinua watu wengi wa kumsemea Yesu vizuri. Kuna kilele ufike, kuna utukufu wa Mungu uende hapo mahali. Usifie jangwani kabla hujafika Kanani. Narudia tena, usikubali kiburi chako kikuulie jangwani kabla hujafika Kanani. Kanani yako ipo na ni halisia, inakusubiri. Mji wa utukufu wako, mji wa ahadi yako. Uende mji Mungu aliyokuahidia. Huenda ni kazi ya utukufu, huenda ni degree za utukufu. Na ndoto yako ilikuwa unataka kuwa profesa, ndoto yako ilitaka kuwa daktari, PhD order, ndoto yako ilikuwa uwe mtu mwenye master's degree, ndoto yako ilisema mimi nipate certificate inanitosha, nasema nipate astashahada, diploma inanitosha. Ndoto yako sijui niwe mfanyabiashara mkubwa. Yesu Mungu wetu, watu walimsaidia kumsemea vizuri. Kwenye mwanzo wa huduma yake, kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wake wa 45 mpaka wa 50, unakutana na mtu pale anaanza kumsifia Yesu, anamwambia twende ukamuone Masihi, ukamuone Bwana ambaye ameongea maisha yangu. Jamaa mmoja anadharau, anasema huyo Bwana anatoka wapi? Nazareti. Kuna neno jema linaweza toka Nazareti? Ambia twende ukaone. Yesu huduma yake na ustawi wake na kilele chake alisemewa sana na watu. Ndugu yangu mpendwa wetu na rafiki yetu, unawahitaji watu sana wa kusemea vizuri. Nisikilize, kwenye huduma ya Yesu nataka nikuongezee, Mungu alimpa mpaka wa Samaria. Kuna mwanamke kahaba sana pale aliyekuwa na waume wengi. Yule mwanamke mbali na ubaya wake na ukahaba wake, Yesu alimuhitaji. Baada ya Yesu kumbadilisha kwa Injili, mwanamke alipobadilika na Injili akaondoka, akaacha mtungi wake, akaingia kwenye mji wake wa Samaria, akaanza kuivuruga Samaria. Akawaambia, twendeni muone mwanamke mwinjilisti wa kwanza kabla ya Stefano. Akavuruga Samaria, akaambia twendeni muone mwanamme, mtu nabii aliyeniambia mambo ya maisha yangu. Biblia inasema Samaria nzima ikakokotwa ikaenda kwa Yesu, na Mungu akaifikia Samaria. Sikiliza, Yesu hakuwa na PA system, Yesu hakuwa na mavyombo, Yesu hakuwa na Twitter, Yesu hakuwa na Instagram, Yesu hakuwa na Facebook, Yesu hakuwa na YouTube channel, hakuwa na TV yoyote, lakini watu walifanya aishi zaidi tunavyoishi leo kwenye YouTube na Instagram na TikTok. Yesu anatuzidi wote wahubiri. Mikutano yake ilifunga. Tunafanya tu.
Tunahubiri, tunatishiana maisha, tusitishiane. Unahitaji watu, hata uwe na upako vipi, utahubiri mkutano na watu 17. Inakufadia nini? Omba watu, Mungu akuinulie. Mkutano wako unafika mahali watu Mungu amegusa watu, wametangaza mkutano. Kabla ya matangazo walishaja mkutanoni na kuombea bila wivu. Mungu aguse huduma yako. Unahitaji watu. Kuwa na upako peke yake haitoshi. Utakula upako wako, utahubiri upako wako mwenyewe. Unahitaji watu watakaosema. Naongea na mhubiri mkubwa sana hapa unayenitazama, naongea na mpako mafuta, naongea na mwinjilisti moto, naongea na mwalimu wa injili, naongea na nabii na mtume. Na tunahitaji watu, huduma yetu tunahitaji watu wakatusemee vizuri. Wewe unaniangalia hapa, ninakushukuru na ninakuomba fanyika mtu wangu wa kunisemea vizuri kwa mtu mwingine kwa utukufu wa Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni wa baraka na ni wa thamani sana. Huduma zetu tunahitaji watu wakatusemee vizuri. Kuja kwa makanisa yetu sio tu peke yake na skills na ujuzi wa kuhubiri sana, sio tu peke yake matokeo ya kwenda Bible theology au kuwa na degree za Biblia haitoshi, wahubiri na watumishi wa Mungu wenzangu. Unahitaji watu wa kukusemea vizuri katika jina la Yesu aliye hai. Nimekutana na watu wa mazuri, wa dada wazuri, lakini nimeona wakifa na uzuri wao. Mimi ni mhubiri, mimi ni mchungaji nazika, mimi ni mchungaji pia nafufua kwa utukufu wa Yesu Kristo aliye hai. Katika misiba kadha nimekutana na wadada kwa jeneza kama na kwamba yuko hapo ataamka baadaye, alikuwa analala aamke baadaye atatusalimia, lakini ndio amekufa. Unauliza ameolewa, unaambiwa atakuwahi kuchumbiwa, hajawahi kuchumbiwa. Sio uzuri utakupatia ndoa yako. Nisikie niseme, Mungu utaomba na Mungu anatumia watu wewe ufike katika ndoa yako ya utukufu. Kuna watu watasema, kaka, kuna dada anaimba, kuna dada kaokoka yupo kanisani kwetu, naomba njoo, hata kama sijakuonesha njoo anze kuomba. Na Mungu anasema na dada, Mungu anasema na kaka. Na kuna wewe kuona Mungu anawatokea namna ile kwa jina la Yesu. Sio formula hii. Mungu anaongea kwa namna nyingi nyingi, lakini Mungu anaweza akainulia mtu akabadilisha maisha yako. Usilingie uzuri wako, unahitaji mtu aweze kukusemea vizuri. Cheti chako kizuri, hongera sana. Unaweza ukawa na GPA nzuri, unaweza ukawa hujawahi kupata B plus, cheti chako kimejaa A, una GPA ya 5. Nimewahi kuona kwenye maisha haya kama mwanazuoni na mkufunzi wa vyuo na vyuo vikuu kwa miaka mingi kwenye maisha yangu. Unaweza ukawa na GPA na ukafa na GPA yako, hata kazi ya shilingi 300,000 hujawahi kupata. Unahitaji watu ambao watakusemea. Kwenye darasa langu la 2015 nilikuwa na mtu smart sana. Wakati wamekaa kwenye shirika fulani, wakati wamekaa kwenye kampuni fulani, wanasema yule mtu sio tu ana GPA nzuri, lakini anaweza kuongea, anaweza akatuletea wateja. Hata kama una biashara yako kubwa, naongea na wafanyabiashara katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata kama una biashara kubwa na unauza vitu genuine, unauza vitu original kutoka ng'ambo, iwe Amerika, iwe Turkey, Uturuki au Ulaya au kokote Chinese, lakini zawadi yenyewe ya kwanza ni bidhaa ya kwanza. Nataka nikutie moyo mfanyabiashara wangu, unaweza ukafa na bidhaa zako, na bidhaa zako zikaliwa na mende, na bidhaa zako zikaliwa na panya. Asinunue binadamu au mteja yote. Unahitaji mtu ambaye ataweza kukusemea kana kwamba analipwa na wewe, lakini halipwi. Huyu anaitwa mtu wa kukusemea vizuri. Kuna mtu atanunua nguo kwako hata kama ni 500,000, lakini ataisifia kwa watu, kwa bosi wake kazini, ataisifia kwa rafiki zake kana kwamba inauzwa 5,000, na mtu atatoa 500,000 tano tano, anachukua nguo tano anaondoka, 500,000 tano, milioni 2.5. Hajisikia, anasema nimeambiwa kwa watu, lakini saizi nimekuja kuona. Na anaweza kuja akaona biashara yako hata isiwe na mvuto hivyo, lakini mtu anavyokusemea inakuwa na nguvu. Na kuna watu wanafanya biashara kubwa kwa sababu Mungu amewapa neema, amewainulia watu wa kuwasemea vizuri biashara zao. Nimewahi kuona Mungu akikupa neema na unafanya biashara, mtu wa Mungu akakusemea vizuri. Nimewahi kuona wakati Mungu ametupa neema, tunasoma miaka hiyo kwa neema ya Roho Mtakatifu, miaka hiyo wakati tunafanya degree yetu ya kwanza na Roho Mtakatifu. Nakumbuka Dar es Salaam kuna mama mmoja alikuwa anauza vitumbua. Vitumbua vilikuwa vinapandishiwa ndege. Vitumbua pale posta, vitumbua vinapandishwa ndege. Kuna watu wanatoa oda Uganda, kuna watu wanatoa oda na Rwanda, Nairobi, kuna watu wanatoa oda Zambia. Vitumbua vinapandishwa ndege. Mama Saidi anauza vitumbua, vinawekwa kwenye box, vinawekwa kwenye lailoni, vinapakiwa. Vitumbua vinaenda. Vitumbua vimepanda ndege kuliko wewe na mimi. Oh my God. Nataka nikwambie unahitaji watu hao. Yesu aliwahitaji na wewe unawahitaji. Watu wote wakubwa waliwahi kufikia kwenye vilele vya maisha yao.
Daudi, wakati namaliza sasa, kabla sijakuombea, kuna kilele chako Daudi ilipaswa afikie ikulu, maana alishatiwa mafuta kama mfalme wa Israeli. Lakini anafikaje ikulu? Unahitaji kusemewa. Kuna kazi yako, kuna promotion yako unahitaji kusemewa. Kuna kufaulu kwako vizuri, unahitaji usemewe kwa profesa au lecturer wako. Unahitaji kwenda mbali, unahitaji kusemewa kwa jina la Yesu. Iwe biashara, iwe huduma, iwe kilimo, iwe ufugaji, unahitaji mtu wa kukusemea vizuri. Iwe ndoa, unahitaji kusemewa vizuri. Kuna watu wameona nina chuki, mimi sipendi hii ndoa, nataka niache. Usiache. Omba Mungu nilio watu wa kusemea vizuri. Mawifi sio wabaya, watakusemea vizuri mpaka utashangaa. Mashangazi sio wabaya, hakuna mtu mbaya. Na kama wapo wamewekwa kwa faida, kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Wachawi tu ndio usipatani nao, naombea wafe hata saa hizi. Lakini watu wengine na makorokocho yao, kwa kuwa tu hawawezi kutuua na kuletea mabaya, acha waishi. Mungu atawatumia kukusemea vizuri. Kazini kwako usivunjwe moyo na vita unapitana nayo. Ni maombi yangu Mungu akakuinulie mtu. Wakati Daudi yuko machungoni, hana hili wala lile, kuna mtu mfalme anauliza, tupate wapi mtu wa kupiga kinanda aje ikulu? Ilikuwa ndio mlango wake wa kwanza wa Daudi kuingia ikulu. Mtu akasema, mtu alimtaja Daudi akiwa yuko porini, anasema kuna mwana wa Bethlehemu, mwana wa Yese Mbethlehemu, kweli kweli amepakwa mafuta, mtu stadi. Ni maombi yangu Mungu akakufungulie mlango wa kazi, ukaingia kwenye mahala unakopataka. Maombi yangu Mungu akakufungulie mlango katika jina la Yesu, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye masomo yako. Naomba nikuombee sasa wakati napokwenda kumaliza. Wewe ni mtu wa thamani na baraka sana, na ninavyoomba hapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nataka nikuhakikishie hauna damu ya kunguni. Nataka nikuhakikishie wewe si wa mkosi, wewe si wa kukataliwa, wewe ni mtu wa baraka sana katika jina la Yesu aliye hai. Namuona Mungu akileta majeshi ya malaika, hatima yako inageuzwa leo. Namuona Bwana tayari anaanza kugusa maisha yako. Namuona Bwana unakutaja, anainua watu wakutaje katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, Mungu wa utukufu sana, Mungu wa ajabu na miujiza, unayetenda maujiza, unayefanya njia pale ambako hapana njia, uliyeinua baba zetu wasiojulikana wakina Daudi wakiwa kwenye machungu wakinuka mbuzi, ulioinua kina Yusufu ukamwinulia mtu mzuri akamsemea vizuri ikulu kwa Farao katika jina la Yesu aliye hai. Ulioinua kina Danieli wakasemewa vizuri katika ikulu ya Nebukadneza. Ulioinua kina Esther wasiokuwa na mbele wala nyuma ukawapa kibali. Ulikuwa na mtu wa kuwasemea vizuri. Mordekai akamsemea vizuri akamuingiza mpaka ikulu akawa malkia. Baba, katika jina la Yesu, yeyote anayezuia, yeyote aliyemtesi, yeyote aliye adui, yeyote anayetaka kuleta lugha gongana, anayechafua kusemewa vizuri kwa mtoto wako, iwe kwenye ndoa yake, iwe kwenye biashara, iwe kwenye masomo, iwe kwenye kazi, katika jina la Yesu Baba, natuma moto wako akateketee kwa jina la Yesu. Na naomba e Bwana, mwinulie watu wazuri sasa, mwinue kwenye biashara yake, mwinulie wateja, mwinulie wana watu wazuri kwenye masomo yake, wa kumsemea vizuri wa maprofesa wale, katika jina la Yesu. Mwinue watu wazuri e Bwana, wa kumsemea vizuri Baba kwenye serikali, kule ikulu Bwana, kule wizarani Bwana, kule kwenye kazi yake, mwinulie watu wazuri Bwana, wa kumletea wateja kwenye ile biashara, katika jina la Yesu. Nakataa roho ya mapoza, nakataa kuumizwa, nakataa kuishia njiani katika jina la Yesu. Mungu akupe kufika kwenye kilele cha hatima yako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, na kutamkia mwanzo mpya. Mungu akupe watu wazuri watakao kusemea vizuri na kukuingiza kwenye majira yako mapya. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Rafiki yetu na ndugu yetu, Mungu akubariki sana. Ni rafiki yako Pastor Gregory na Happy, tunakupenda. Maombi yetu ufike kwenye kilele cha hatima yako. Usisite kutuandikia, iwe ni ujumbe mfupi, iwe kwa kucomment, kwa kulike, tusaidie kushare kwa wengi na kusubscribe tuweze kupata sirizi za ufalme. Ni maombi yetu ukafikie kilele cha hatima yako. Mungu akubariki. Unaweza kufanya mawasiliano kwa simu zinaonekana hapo, na usisahau kutusapoti. Wewe ni mtu mzuri kwa maisha yetu. Mungu akubariki sana na kutendee mema. Amen.